Kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaitafuta ngoma ya Yataniua yake Mbosso aliyomshirikisha Diamond Platnumz kutoka katika EP yake aliyoiachia jana Khan, basi sio wewe peke yako. Watu wengi wanajiuliza imekwenda wapi, haionekani, na hii ni kwa sababu haipo katika orodha ya nyimbo hizi zilizotolewa kutoka katika EP hii ya Mbosso. Ukiangalia hapa nyimbo zinazoonekana ni tano peke yake. Huyu hapa Pole, Shetani, Wayo na Salam. Yataniua ambayo amemshirikisha Diamond haipo. Na ukienda katika playlist ya hii Khan EP utaona kwamba kuna 1 of 6, yani kuna nyimbo sita lakini zinaonekana tano peke yake. Halafu hapa chini utaona imeandikwa one unavailable video is hidden, kwamba video moja hapa imefichwa. Kuna uwezekano labda imewekwa private ama imeondolewa. Lakini ukienda kwenye Spotify bado ipo na inacheza. Kama hapo unaniona, hii hapa Yataniua nimejaribu kuicheza, ipo vizuri kabisa. Na vile vile ukienda kwenye Audiomack ipo, hii hapa ipo na inacheza vizuri. Ilikoondolewa ni YouTube peke yake. Kuna theory, kuna sababu ambazo watu wanahisi zimepelekea ngoma hiyo isionekane. Kuanzia jana kulikuwa kuna mjadala mkubwa sana kule Twitter kwamba Diamond Platnumz katika verse yake amecopy vile vile verse yake ya Yataniua kutoka kwa wimbo wa Asake, msanii wa Nigeria, unaitwa Peace Be Unto You.
Now everybody want to tear my shirt. I just blow, but I know myself. Before them use me, I go use my sense, my sense.
Ile party na macho maje, aje, muziki mangoma aje, vya Arusha nitavichoma aje, aje.
Lakini kama haitoshi, vile vile katika hiyo hiyo verse Diamond Platnumz anadaiwa kwamba amechukua vile vile kionjo ama aina ya uimbaji kutoka katika wimbo uitwao Adiwele wa msanii wa South Africa anaitwa Young Stunna ambao amemshirikisha Kabza De Small.
Adibe, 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 adibe.
Well, sasa kule Twitter tayari hii issue imekuwa kubwa sana. Kuna mtu mmoja ameandika, "Nigerian Twitter hasn't caught up to what Diamond did. When they do, Tanzania we are finished." Akisema kwamba wa Nigeria katika Twitter hawajafahamu, hawajagundua kile Diamond amekifanya. Wakigundua, Tanzania tumekwisha. Alafu hapa chini wakazi akamjibu, "But this is not the first time he did that. We'll be okay." Kwamba hii sio mara ya kwanza amefanya hivyo, tutakuwa sawa. Then huyu akamjibu, "It's not the first time, but with the current Asake wave, Asake fans won't be happy. I'm not happy." Kwamba hii sio mara ya kwanza sawa, lakini kwa wimbi hili la Asake, mashabiki wa Asake hawatakuwa na furaha. Mimi siko na furaha. So ukienda huku pia kuna huyu mwingine anasema, "Diamond legit has no shame," kwa maana kwamba kuchukua hiki kipisi. Kweli alichokisema huyu jamaa ni kwamba kwa sababu ukisikiliza hizo verse Peace Be Unto You yake Asake na ukasikiliza verse ya Diamond Platnumz, kuna ufanano mkubwa sana. Ni wazi kwamba Diamond amekopi kutoka kwa verse yake Asake. Na kama kweli wa Nigeria wakigundua hili hapa, ni kweli kabisa lazima watamshambulia sana, kwa sababu wana kumbukumbu na kipindi kile ambapo walimshutumu kukopi Essence yake Wizkid ambayo amemshirikisha Tems, na unajua kilichotokea ilikuwa ni discussion kubwa, walimshambulia sana. Kwa hiyo kweli huyu jamaa anachokisema, kama wa Nigeria wakijua hii kitu afu wakalinganisha, lazima mjadala utakuwa mkubwa, na it's not good for him, sio kitu kizuri kwa brand ya Diamond Platnumz, and it's high time kwake awe makini sana na kuachana kabisa na hii, kwa sababu ni mbaya kwa brand yake. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.